In preparation, leo tuna siku ya mwisho. Jana tulijitahidi kufanya. I think for me kama mwalimu, staff pamoja na wachezaji na management tunajua umuhimu na ugumu na uhitaji wa hii mechi. Hatukufika hapa kwa bahati mbaya. I think tulikuwa na malengo, so tumefika hapa. So tomorrow naamini itakuwa uwanja umejaa kwa 80%, washabiki watakuwa ni upande wa Yanga. I think watakuwa wanawapa nguvu wachezaji wao, so sisi tunaweza kuwa tuna 20% tu, lakini so kama mwalimu nimejiandaa kuandaa wachezaji kujua kwamba sisi tutakuwa wachache, lakini kwa uchache wetu naamini after match basi sisi tunaweza tuka celebrate vizuri. So tunacheza na timu ambayo ndani ya nchi hakuna mtu asiyefahamu ubora wake kwa hivi karibuni, hata nje ya nchi pia. So bingwa mtetezi pia. Kwa hiyo tunaamini tuwe kwenye good moment, kwenye moment zote, kwenye kila block. I think good mentality kwa wachezaji kwa kujua nini ambacho tunatakiwa tufanye in terms of hatuna mpira, wakati tuna mpira nini ambacho tufanye kulingana na opponent. That's why.
Maswali kwa coach. Naomba ukitaka kuuliza swali usogee mbele kwa ajili ya mic hapa tafadhali.
Naitwa Alan Segoe kutoka Maarifa Radio Tanga. Coach, umecheza michezo miwili na Dar es Salaam Young Africans, lakini michezo ya ligi. Mchezo wa mtoano wa kesho, mbinu gani ambazo unakwenda nazo kuhakikisha kwamba unaibuka na ushindi kwenye mchezo wa kesho? Ni michezo ya ligi hukupata alama tatu mchezo hata mmoja. Mchezo wa kesho nini ambacho unakwenda nacho?
Kwanza niseme siwezi kusema nini ambacho utafanya kesho kwa sababu hii ni vita, so huwezi kusema mbinu zako kwamba nitafanya hivi, nitafanya hivi. Kitu kikubwa na respect Yanga, respect Yanga, kuna good team, kuna good staff. Kwa hiyo I think in preparation kujua kwamba jinsi gani tuwe na moment nzuri kwenye hiyo game tomorrow.
Swali lingine?
Coach, tunafahamu kama ambavyo umetoka kukiri kwamba ubora wa Yanga na Yanga wamekuwa wakifunga magoli mengi kwenye mashindano haya kuanzia eneo lao la kiungo mpaka washambuliaji. Wamefunga magoli 8, magoli 5, 4 kwenye mechi za hivi karibuni kwenye mashindano haya. Umejiandaje kuhakikisha kwamba unakabiliana na Yanga na kutoruhusu pengine magoli mengi au kushinda mchezo wenyewe na kwenda hatua ya fainali?
Okay, asante. Kitu kimoja ambacho nimekisema kwamba tunaenda kucheza na timu ambayo iko bora kwenye nyakati zote na sehemu zote. So angalizo kwa timu yangu ni kuwa na good discipline. That's all ndo ambacho tunaweza tukifanya. Good discipline in possession and out of possession. So kwenye kila blocks tunatakiwa tuwe tuna good discipline kwa wakati huo, lakini we try to play sometimes kama wao jinsi ambavyo wanaweza wakaplay. We try to score kama wao ambavyo wanaweza wakafanya. Kwa hiyo I think kama mwalimu tunajua ubora huo wako nao. Sisi tunahitaji kuwa na unique, tunahitaji kuwa aggressively, tunahitaji kuwa na tactical discipline, ndo kitu cha msingi na ku respect kile ambacho wako nacho, lakini pia wana madhaifu ambao sisi tunaweza tukayatumia.
Swali lingine?
Habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Mbwana Mshindo kutoka EFM. Coach Ahmadi, tunafahamu kwamba bingwa wa michuano hii anapata nafasi ya kushiriki mashindano ya kombe la shirikisho msimu ujao. JKT Tanzania kwenye ligi kule nafasi mliopo hamwezi kupata hiyo nafasi. Unatumia just advantage kama hii kuhakikisha na kwenda finali, lakini nachukua ubingwa ili kuweza kupata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa msimu ujao.
Ya, ni kweli it's a good opportunity kwetu, team, wachezaji, management kwa nafasi ambayo tumeipata. I think matumaini yangu mwalimu, wachezaji pamoja na viongozi ni kuweza kusonga mbele. Ni sisi kuwa bora kwenye ubingwa ambaye tunakutana naye ili tuweze kuvuka hatua hii na kwenda hatua nyingine. I think ni matumaini yetu sisi sote, mimi mwalimu, wachezaji, staff, management. Kwa hiyo tuna matumaini yao inshallah, kwa uwezo wa Mungu kesho Tukapata hiyo nafasi ya kusogea zaidi.
Swali la mwisho. Oh.
Naitwa Kurt Sanders, natokea Clouds. Najua una kundi kubwa la wachezaji ambao wana experience na umewaandaa kiakili, kisaikolojia na kimbinu. Hebu tueleze, kuna mchezaji yote ambaye unaweza kwenda kummiss katika mechi ya kesho?
Ya, wapo wachezaji wenye pain muda mrefu like Charles Ilanfya, David Bryson, Kaparata Hassan, John Bocco. Hivi karibuni tumepata shida ya mchezaji mmoja Ismail Aziz Kader, kwa maana alikuwa na shida ya kiafya. I think hao ndo wachezaji ambao tunaweza tukawa miss kwa sasa, lakini wachezaji wengine wote wako kwenye nani nzuri, naamini inshallah mpaka siku ya kesho tunaomba Mwenyezi Mungu wawe kwenye hali hiyo ambao wako mpaka sasa, lakini tangu tumefika hapa hakuna mchezaji ambaye amepata shida yoyote mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu tuwe kwenye hiyo hali, tofauti na hao wachezaji ambao nimewasema. Kuna wale ambao wana injury ya muda mrefu na kuna wale ambao wana injury ya hivi karibuni na huyu ambaye amepata shida ya kiafya. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mungu atuongoze vyema, tuwe na afya njema kwa hao ambao tuko nao, kila mmoja aweze kufika huo muda basi aweze kutumika.